Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunakukaribisha katika kipindi chetu kwa somo la Kiswahili, lakini pia bila kusahau ni kwa wanafunzi wa darasa la 4. Na mada ambayo tutajifunza mada ya kazi zinazofanywa kila siku, ambayo hii ni mada ya 9, kwa sababu kipindi cha mwisho tulijifunza mada ya 8 ambayo ni zahanati yetu. Lakini pia katika kipindi hiki tutajifunza mada ya 9 ambayo ni kazi zinazofanyika kila siku. Utangulizi. Katika mada hii tutajifunza vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, utajifunza kueleza kazi zinazofanyika kila siku kwa kuzingatia nyakati. Kwa maana hii mada utajifunza kazi mbalimbali ambazo huwa tunazifanya, lakini pia bila kusahau nyakati au wakati. Je, kazi hiyo ambayo tunaifanya muda gani? Asubuhi? Kama ni asubuhi, asubuhi ya saa ngapi? Tunaifanya jioni. Je, jioni ya saa ngapi? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tutajifunza, lakini pia utajifunza kuandika ratiba juu ya shughuli za kila siku katika nyakati mbalimbali. Utajifunza kuandika ratiba juu ya shughuli za kila siku katika nyakati mbalimbali, kwamba hiyo ratiba ambayo unaifanya kila siku, hizo kazi au shughuli ambazo huwa kikawaida unazifanya saa ngapi, muda gani na kwa muda gani. Kwa hiyo je, pia tutajifunza jinsi ya kuandika ratiba ile ambayo inaonyesha siku mzima, asubuhi ukiamka kuanzia saa 12 labda mpaka saa 1 unafanya kazi fulani, lakini muda huo pia unafanya kazi fulani na kuendelea. Fikiri, shughuli zipi zinafanyika nyumbani kila siku? Kwa hivi nyumbani huwa kunafanyika shughuli gani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili? Huwa kunafanyika shughuli zipi? Swali la pili, unafanya kazi gani kabla ya kwenda shuleni? Kwa kabla hujaenda shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, huwa kazi gani hasa ambayo unaifanya? Utatuambia pia. Lakini pia kitu cha tatu, unafanya kazi gani unapoamka asubuhi siku za mapumziko, kwa maana Jumamosi na Jumapili, kwa sababu zile siku ni za tofauti kidogo na zile ambazo tulikuwa tunaenda shule. Hizi ni siku za mapumziko. Kwa kama ni siku za mapumziko, utatuambia hapa huwa unafanya kazi gani unapoamka asubuhi siku za mapumziko. Unakuja tunaanza rasmi hapa kazi za kila siku. Na hapa sasa tutasoma hii habari fupi kwa pamoja ili tuweze kuona Juhudi na Amani shughuli zao ambazo huwa wanazifanya au kazi zao ambazo wanazifanya. Tutasoma kwa pamoja hapa. Juhudi na Amani. Juhudi anasoma darasa la 4 katika shule ya msingi Upendo. Kaka yake anaitwa Amani na anasoma darasa la 7. Siku ya Jumapili, Juhudi aliamka asubuhi na mapema, alianza kuosha vyombo huku akiwa anaimba wimbo wa Tanzania, Tanzania au Tanzania na kupenda. Nafikiri huo wimbo tunaofahamu. Alipomaliza alifagia uwanja na kupiga deki. Kwa maana alipomaliza tu kufagia basi alipomaliza kufagia, alipomaliza alifagia, lakini baadaye pia akapiga deki. Amani alipoamka alimsaidia Juhudi, kisha alikwenda kwenye zizi la ng'ombe, alimkamua ng'ombe na kupeleka maziwa jikoni. Baada ya hapo alikwenda kusafisha banda la mbwa. Alipomaliza aliendelea na shughuli nyingine za bustani. Juhudi alitayarisha chai na kuandaa meza. Ilipofika saa 2 asubuhi, saa 2 kamili asubuhi, Zawadi alifika nyumbani kwa akina Juhudi, alibisha hodi. Na hapa kama tunavyoona Kama tunavyoona hapa Ndalia na mkamua maziwa au Zawadi ambao nazungumzia hapa ni haya kama mazingira yao yanavyoonekana. Sasa nafikiri tumejifunza vitu kwamba hii ni ratiba ambayo Juhudi na mwenzake au na dada yake huwa wanaifanya kwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo sasa wewe unachopaswa ukifanye kupitia mada hii ni fupi kabisa, lakini sasa hebu jaribu kuangalia unafanya kazi gani Jumatatu, unaamka saa ngapi? Ukiamka unafanya kazi gani kuanzia asubuhi kabla haujaenda shule? Na unapoenda shule pia kuna ratiba kule ambayo huwa unaifanya ya masomo. Ukifika tu kwanza mtafanya usafi, kama kuna umepangiwa kufagia darasa, lakini mazingira ya pale kufanya usafi na kadhalika. Baada ya hapo mtaingia darasani. Mkiingia darasani kuna vipindi mnaanza kuanzia labda saa 2 kamili mpaka saa 4:30 au saa 4 kamili, alafu pale mnaenda muda wa chai, mnapumzika. Baada ya pale mtaingia tena mpaka mchana. Baada ya mchana pale kama kuna chakula cha mchana mtaingia tena mpaka jioni, au mtarudi kabisa nyumbani. Inategemea na ratiba ambayo huwa mnaifanya. Mkirudi nyumbani, je, kazi gani tena ambazo au majukumu gani au shughuli gani ambazo huwa unazifanya pale ambapo unarudi nyumbani? Kwa hiyo hapa jaribu kuangalia vile vitu ambavyo huwa unavifanya au ratiba yako kiujumla unapokuwa nyumbani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa maana zile siku za shule, lakini kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa zile siku za mapumziko ambazo hatuendi shule. Lazima ratiba zitakuwa zinatofautiana na zile siku ambazo huwa tunaenda shule. Baada ya hapo, je, una ratiba yako binafsi ya nyumbani na shuleni? Hivyo una ratiba yako ya nyumbani na shuleni, kwamba nyumbani unafanya hiki na nyumbani, hiyo ratiba maanake inakuongoza kufanya hizo shughuli zote ambazo unapaswa kuzifanya. Tuna zoezi letu hapa kama linavyoonekana. Taja shughuli ambazo Juhudi na Amani wanazifanya kila siku. Na hapa sasa tutoe kila siku, maana tuweke siku ya Jumapili kwa ile tu ambayo inaendana na siku ambayo tumesoma pale, siku ya Jumapili. Kwa hapa tutajifanya wanazofanya kila siku ya Jumapili kama ilivyoelezwa kwenye habari pale. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.